Wakubwa zangu hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya ambayo ndio mwanga katika jamii. Mungu ametupa neema tena leo tumekongamana pamoja nawe hapa katika kipindi ambacho umekuja kukienzi ambacho kinajulikana kama H-Express, mahali ambapo tunajifunza masuala ambayo yamefungamana na jamii, uzazi na kuboresha unyumba ili Kristo ajengeke mle nyumbani, na tuna imani kwamba Kristo akijengeka pale nyumbani basi nyumba inakuwa salama, mama anakuwa mwenye furaha, baba anakuwa mzuri, watoto wanakuwa watiifu, na wanasema chakula ni kitamu panapo pendo. Kwa hivyo leo tunakaribisha tena na katika jukwaa letu hili, na leo tunaangalia mada nyingine tofauti kabisa. Kama umekuwa ukitufuatilia katika muda wa majuma kadhaa, tumekuwa tukijaribu kujibu maswali ambayo umekuwa ukituma ambayo yanahusiana na familia, na mchungaji Mwangi alikuwa wa msaada mkubwa sana, akatusaidia na mada hizo na maswali hayo yakaeleweka katika hali nzuri. Leo tena niruhusu nilete mbele zako wageni ambao wametembelea studio zetu hizi siku ya leo, ambao nadhani wanaweza kuwa wageni sana kwako, lakini nadhani mambo ambayo watatufundisha leo si mageni na ni mambo ambayo tunahitaji kuongelea zaidi. Kwa hivyo niruhusu tu kwanza niwalete mbele zako wageni ambao wanatupambia makala ya leo. Wa kwanza kabisa ni mama yetu Florida Afifu. Huyu ni mzazi, ni mwanasaikolojia na pia ni mwanafunzi. Na kubwa zaidi anasema kwamba yeye ni mtumishi. Kwa hivyo niruhusu nimlete mbele zako akusalimu. Mama Afifu, msalimie mtazamaji.
Nawasalimia mtazamaji.
Asante. Kando yake pia huyu katika runinga za Hope Channel pia ni Limbukeni. Ni mara ya kwanza kabisa ambaye tunakaribisha katika vipindi vyetu, si mwingine ila ni ndugu yetu Kinjabi Kibigo. Kinjabi Kibigo, jina lake la kizungu anaitwa Eric, japokuwa halipendi sana kulitamka. Ni mwalimu katika shule ya Makini, na pia ni mzazi na pia ni mwenzetu katika kanisa la Adventista wa Sabato, anashiriki pale Lavington. Ni baba ya mtoto mmoja. Kwa hivyo niruhusu nimlete mbele zako ili aweze kusalimu. Mwalimu Kinjabi.
Naam, kwa wangu na wasabai, shikamoo. Wadogo wangu hamjambo, karibuni kwenye kipindi.
Asante. Na kama unatizama runinga yako kwa sasa, pia kuna mwelekezi wetu katika lugha ishara, si mwingine ila ni dada yetu Ann Mwenesi ambaye tuko naye katika runinga zetu siku ya leo, na ye pia ni mwalimu wa lugha ishara katika chuo cha mafunzo pale Kise, inaitwa Kenya Institute of Special Education. Na pia ni mzazi, amebarikiwa watoto wawili, wengine wanasema cash, yani watoto wawili wake. Mungu amembariki nao. Na mimi mwelekezi wako naitwa Tabnacho Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati, na Mungu atuongoze. Walimu, unajua mara nyingi katika seti huwa niko na walimu, lakini leo naona ni kwamba niko na mwalimu Kinjabi na pia niko na Mama Florida Afifu ambaye pia ni mwanasaikolojia na pia ni mwalimu na pia ni mzazi. Kwa hivyo mkisikia wakati fulani nimewaita walimu, msio na wasi kwa sababu mnafunza tu pia hapa.
Shukrani.
Leo katika somo letu la leo, mtazamaji, tunataka kuangalia swala ibuka. Ni swala ibuka kwa sababu katika majarida juma moja limepita sasa, na ukiangalia katika majarida, gazeti la Daily Nation lilichapisha nadhani tarehe 17 katika mitandao yao na magazeti mengine mengi, na ikawa mjadala mkubwa katika taifa kwamba kuna ongezeko la mimba za mapema hasa katika eneo hili letu la Kenya. Na kwanza habari zilianza kutoka na maeneo ya Machakos kwamba kuna wasichana walikuwa takriban 3600 na nambari kadhaa pale, wengine wakaipeleka mpaka 4000. Baadaye ikatoka jarida kubwa kwamba ilikuwa sasa ni katika kila kaunti kuna idadi. Na nadhani kaunti ya Meru peke yake, Meru ndio ilikuwa na idadi ndogo. Sasa nataka nianze na Mama Afifu. Utafiti huu ambao tumeuona na hizo nambari ambazo tumeziona, je, kama mzazi zinaleta wasiwasi fulani ama tunaweza zirudi mbali tukasema tu ni utafiti, kwa sababu hata wenye walitoa utafiti bado hatuwajui ni kina nani.
Asante sana kaka Tabnacha kwa fursa hii kuweza kujadili maneno haya ambayo ni ya muhimu sana katika jamii yetu. Kwanza kabisa ningependa kusema jinsi ambavyo imesemeka na Waswahili kwamba lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja.
Laja.
Na ningependa pia kusema kwamba hatuwezi kusema kama haya ama kama huu utafiti ni wa kweli ama si wa kweli.
Kweli.
Lakini tukiangalia ripoti ambazo zimekuwa tangu jadi miaka zilizopita, la mwisho kabisa ambalo niliweza kuangalia ni la mwaka wa 2016, linaonyesha kwamba kila wakati nambari ya watoto teenagers ambao wanapatikana kwa hali ile ya kupachikwa mimba wa kimapema linazidi kuendelea na kuongezeka katika jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kutokana na yale tu kwamba imekuwa ikifanyika, sina budi kusema kwamba labda kuna uwezekano nambari hizi zinaashiria ukweli wa wakati wetu. Tazama kwamba katika masuala ya domestic violence katika miaka zilizopita tunaona tafiti inaonyesha kwamba kuna ongezeko.
Ndio. Kuna ongezeko, ndio.
Wakati shida hili la corona lilipotufikia, ikaonekana kwamba sasa kuna ongezeko zaidi kuanzia mwezi wa 3 hadi wakati huu.
Ndio.
Vile vile tunaweza sema kwamba ni ukweli kwamba kuna ongezeko wa watoto ambao wanapachikwa mimba ya kimapema katika huu muda ambao tunapambana na janga la corona.
Mwalimu Kinjabi, sijui pia unaichukuliaje hiyo ripoti, kwa sababu kutokana na mama Afifu lisemwalo lipo, hapo ndio mali tunakomea.
Naam. Naam.
Katika tasnia yako sasa kama mwalimu na hii ripoti, kwa sababu unajua imehusishwa zaidi na watoto wa shule, kwa sababu anasema ni kwa sababu shule zimefungwa, ni kwa sababu walimu hawapo, watoto wamekaa nyumbani zaidi.
Naam.
Pengine katika tu hali hiyo ya utafiti bado.
Naam, nafikiri kaka Tabnacha ni kuna ukweli fulani ndani yake.
Aha.
Tukitaka kujua kwamba kuna ukweli fulani ndani yake, tunaweza chunguza hasa likizo ile ndefu zaidi ambayo wanafunzi wanayo huwa mwezi wa Novemba na Disemba.
Ndio. Na Disemba.
Tunapofungua shule Januari, hali huwa vipi? Ni ukweli kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wa kike ambao huwa hawarejei skuli au shuleni.
Ndio.
Kisa na maana ni kwamba pengine wameringwa mimba au pengine walijifungua au wengine kwamba waliozwa wakiwa bado wachanga. Kwa hivyo kuna kweli ndani yake, na takwimu za miaka za hapo nyuma zinaonyesha kwamba ni tatizo limekuwepo, lakini halikuwa kubwa sana kwa sababu likizo ambazo tulikuwa nazo zilikuwa fupi fupi, hazikuwa ndefu kama hii.
Ndio.
Lakini habari hizi sasa hivi tutasema kwamba kama vile tu Waswahili wanasema, palipo na moshi hapakosi moto.
Ndio. Hapakosi moto.
Naam, ndio hivyo.
Aha. Asante Mama Afifu, katika kwamba sasa tumeidhinisha kwamba tukaonesha kwamba huenda ikawa pana ukweli. Sasa pengine tutasemaje sasa, kwa sababu ni kukosa, ni kwamba wasichana wanapata mimba za mapema, kwa sababu ukiangalia ripoti ni wasichana wa miaka 19 kwenda chini. Tutasema wanapata mimba za mapema kwa sababu shule zimefungwa, walimu hawako, ama kuna sababu zingine ambazo ziko ndani ya jamii ambazo zinaweza kuwa zimeleta tabu hii, na kama zipo ni gani?
Swali nzuri hilo. Ningependa kwanza kabisa tuangalie sababu ya wasichana walio katika miaka ile ambayo kwa lugha ya kimombo tunasema teenage.
Ndio.
Ni sababu gani inafanya waweze kujipata kwa hali ya ngono na kujipata wakipata mimba ya kimapema? Tukiangalia sababu zile, basi tutarudi kwa wakati tuangalie zile sababu hili jambo ama hili break ambayo imekuwa haikutarajiwa na imekuwa refu, kuna uwezekano limeongeza zile sababu ama imepatia zile sababu nafasi kubwa zaidi kwa maisha ya hawa wasichana wetu wadogo.
Ndio.
Tukiangalia sana na kwa kukubaliana kwamba takwimu zimekuwa zikiongezeka kila mara, tunajaribu kudadisi Ni kwa sababu gani watoto wetu, si wasichana tu, watoto wasichana na watoto wavulana wanajipata katika hali ya ngono ya kimapema na kujipata katika hali ya mimba isiyohitajika, mimba za mapema ama kwa magonjwa yale ya zinaa?
Ndio. Ndio. Wa kiume. Za mapema.
Na sababu ya kwanza kabisa ambayo kulingana na mimi kama mwanasaikolojia ni kwamba watoto na sisi wote dunia mzima sasa tunaishi kwa environment, mazingira ambayo kila mara kila kitu unapoiona, iwe ni muziki wa redio, iwe ni program ya TV, iwe ni mavazi ya watu, ni yale yanajaribu sana kuisha the eroticism ile,
Ndio. Ndio. Yanainua ngono zaidi.
yes, yanainua ngono, yanauisha feelings za kushiriki katika ngono.
Aha.
Tukiangalia fashion ni vile vile.
Ndio.
So environment tayari inaonesha ubongo kwamba njia ni ngono na ni ngono na ni ngono.
Ndio.
Angalia katika advertisement ambazo tunaona siku hizi. Mtu akitaka kuadvertise, karibu hata ukitaka kuadvertise coffee, lazima utafute msichana na mavazi yake ikae ni kama ya kuashiria uzuri ama hiyo hamu ya ngono.
Ndio.
So environment ama mazingira iko na influence kubwa sana kwa maisha ya watoto. Lakini sasa tuangalie huyu mtoto ni mtoto aliye katika umri gani na nini inafanyika katika maisha yake.
Ndio.
Tuko na mtoto ambaye anaendelea kujijua. Wako kwa ile harakati ya ku-identify themselves, wako kwa harakati ya kujua sexuality yao, wako na challenges kujaribu kuaccept hivi ndivyo nilivyo, wanataka waweze kutengamana vizuri na wenzao, waweze kufit katika society na pia waweze kujulikana. Sasa tuko na mtoto ambaye ndani ako na shida mingi, challenges mingi ama chaos, trying to figure out mimi nani na ninaweza tangamana aje na wenzangu niweze kufit katika society. Na environment ni ile ambayo inamuonesha hii ndio njia.
Ile. Hii ndio njia.
Kwa hivyo yule mtoto anajipata mahali penye shida kubwa sana, na kwa sababu ubongo yake haijamwezesha kufanya uamuzi wa kibinafsi, anapenda sana kufuatilia lile ambalo linafanyika katika mazingira yake.
Ndio. Linafanyika nje. Aha.
Mara tukiangalia wakati wa shule, kunayo kazi ya shule inawaweka busy.
Ndio.
Kunayo labda kazi ya nyumbani, muda si mwingi, maana lazima afanye ya kinyumbani na afanye ya shule.
Ina. Afanya shule.
Lakini sasa hii wakati muda ni mwingi, hakuna kazi ya shule. Shule mingi hazijaendelea kupatia watoto kazi ya ziada. Mtoto anajipata kwa nafasi mwingi. Na unapokuwa na muda mwingi na hauna kitu ya maana kufanya na huo muda, tutajipata kwa ile hali wazungu wanasema an empty debe is the devil's workshop or something.
Muda mwingi wa utafanya vitu makes most noise.
An empty mind is the devil's workshop.
Is the devil workshop. Asante.
So watoto wako na muda mwingi na influence ambayo iko around hao si influence mzuri.
Asante.
Labda pia nitaweza ongezea kwamba shida ya kinyumbani, environment ya kinyumbani, kama vita katikati ya wazazi.
Ndio. Aha.
Corona imeleta shida mingi sana.
Ndio.
Watu wako anxious, watu wako na stress pale nyumbani, labda kuna vita. Na huyu mtoto akijaribu kutoroka ile vita ya nyumbani, anatafuta mahali pa comfort. Na akitoka pale nje anapata comfort ni wapi? Kwa uhusiano na njia za ngono.
Umeeleza kwa kina. Nadhani nitakuja kwako Kinjabi kwa sababu ameshikilia mambo ya ualimu kidogo. Walimu hawatoi kazi za ziada.
Naam. Ni kweli.
Narudi kwako ili utuweke hilo swala liweze kueleweka vizuri. Lakini kabla nirudi kwako, ningeomba, ametaja nyumbani nikakumbuka kwamba tunasema pole kwa familia ya wapendwa wa kwaya ile ya Kurasini na kanisa zima, kwa sababu tumepata habari za uhakika kwamba, na ni za huzuni kwamba ndugu yetu Kebaso ambaye amekuwa mwalimu wao wa miaka mingi sana, ametunga nyimbo nzuri, nyimbo ambazo zimewisha mioyo, nyimbo ambazo zimetubariki kwa miaka mingi. Na tumepata habari kwamba ndugu yetu amelala, na sisi tunaombea tu pole na tuna imani kwamba asubuhi ile njema Yesu akirudi tutakuwa pamoja. Kwa hivyo ni pumziko tu amechukua. Biblia inatuambia kwamba tusilie kama watu ambao hawafahamu, bali tuweze kufahamu kwamba ndani ya Kristo tunapumzika tu, na asubuhi njema ile tutaweza kuonana. Kwa hivyo poleni sana ndugu zetu wa Kurasini na wapenzi wote wa ndugu yetu Kebaso.
na miziki mizuri ambayo alibuni wakati wake alipokuwa katika zamu. Mungu ambariki na abariki pia kwaya ile yake ya Kurasini.
Amen.
Mwalimu Kinjabi, tunarudi kwako. Mama Afifu ameeleza kwamba kuna vyanzo vya kuleta swala hili la mimba za mapema. Amegusia swala la shule, amegusia pia kwamba ukiangalia vitu ambavyo watoto wanatizama, mazingira ambayo wanaishi na vile yanapobadilika. Pengine nitakuuliza maswali mawili. Je, huku kutokuwa shuleni na ile kazi ina uzito fulani mkubwa sana ama si sana? Na pia ameeleza kwamba kuna mabadiliko ya mazingira wakati huu. Wengine wameuliza pia, je, imefika wakati ambapo basi hata mtaala wa pale shuleni uweze kubadilishwa pia, wanafunzi wafundishwe haya mambo mapema kabla wayatizame katika runinga ama mitandao?
Naam. Shukran kaka Tabnacha, shukran Bi Afifu, umeeleza vizuri.
Ndio.
Ni kweli kwamba kidole cha lawama huenda kikaelekezewa mwalimu kwa kutotimiza wajibu wake kama mwalimu kuzuia ndoa hizi, kwa sababu mimba hizi za mapema.
Ndio. Mimba hizi.
Ukichunguza kwa makini ni kwamba walimu miaka hivi nyuma walilaumiwa kwamba hawakushughulika kuwakuza wanafunzi kuhusu masuala ya ngono na kuhusu masuala ya mahusiano hasa.
Ndio.
Hapo ndipo kuna pengo. Lakini kidogo nitawakumbusha pia wazazi nyumbani, wao pia wana jukumu, kwa sababu mwalimu ni kama vile tasema mhandisi au tasema kwa mfano mfinyanzi.
Ndio.
Ukimpa tope ambalo ni jeupe, umwambie nifinyangie chungu, atafinyanga chungu na chungu kile kitatoka kikiwa cheupe kulingana na tope ambalo ulimpatia.
Ndio.
Unapata ikiwa utampatia tope jeusi, chungu moja kwa moja kitatoka kikiwa cheusi.
Ndio.
Kwa hivyo walimu kwanza wanawapokea watoto kutoka nyumbani. Je, wazazi wamewakuza vipi wakija pale shuleni?
Aha.
Kwa hivyo jukumu la mwalimu ni kukuza yule mtoto ambaye amepatiwa, lakini kuna vizingiti vichache hapa na pale ambavyo huenda visiwezeshe mwalimu kutimiza wajibu wake kamili kuwaelekeza katika masuala kama yale ya ngono na masuala kama haya ya mimba za mapema.
Ndio.
Kizingiti cha kwanza ni mtaala. Mtaala ambao tunatumia wa elimu, ambapo kuna makusudio ya kila somo kila siku, kwamba utapata hamna nafasi ya masuala haya mengine.
Ndio. Ah.
Kwa hivyo mtaala ule utapata, kwa mfano mtaala ambao tunatumia uliasisiwa mwaka 1985 hadi sasa hivi mwaka 2002.
Kweli? Kweli. Kwani hii wanasema hii CBC haina?
Sasa CBC ndio tumeanza sasa hivi, mabadiliko yameanza.
Bado kinda.
Lakini cha ajabu ni kwamba mabadiliko yale yanatimizwa, walifanya utafiti kwa kutumia watu ambao hawakuhusika moja kwa moja.
Aha, aha.
Iwapo ni walimu wangehusishwa katika kutengeneza mtaala mpya wa CBC, moja kwa moja wangekuwa wanaangazia mianya ambayo tunaiona tukifundisha.
Ndio.
Lakini pia hatuwezi tukasema kwamba kwa kuwa wazazi wamemwaga sima, sisi tumwage mboga.
Ah, sisi tunamwaga ugali.
Unapata tumwage mboga tulale njaa.
Aha. Mboga, aha.
La hasha. Vile vile walimu wana jukumu. Kwa mfano mimi, kuna umri fulani wa wanafunzi wakifika, ni jukumu lako kama mwalimu, licha ya kufundisha lile somo mwanafunzi akapita akafaulu, kuna masuala fulani ambayo lazima ujiulize kwa mtihani.
Ndio. Hayatakuja kwa mtihani haya, lakini atampata maishani.
Haya ni masuala ya na maisha.
Aha, aha.
Sasa elimu maisha. Elimu maisha wakati mwingi mimi huchukua kama dakika 10 au 15 na wazungumzia wanafunzi kuhusu masuala ambayo yanajitokeza katika jamii, kuhusu mitandao ya kijamii, kuhusu mahusiano, kuhusu hatari ambazo zipo huku nje, dawa za kulevya.
Aha. Ndio.
Lakini utapata kwamba changamoto ni moja, muda haupo, lakini hatuwezi tukapuuza. Kwa hivyo mtaala ule ambao tunatumia umefika wakati kwamba tuubadilishe, kwa sababu mara nyingi mimi huwapokea wanafunzi ambao wako umri wa teenager, darasa la 6, 7, 8 hadi kidato cha 4 kule juu.
Aha. Ndio.
Wanapokuja kutoka darasa la 5, somo la kwanza ambalo linawaleta moja kwa moja katika masuala ya ngono ni sayansi.
Ndio. Aha.
Ukiwa tu pale nyuma ya darasa au ufuatilie wanapofundishwa, wengi huwa wameyajua mengi sana mapema wakiwa madarasa ya chini.
Hata kabla.
Nenda shule ya chekechea, jaribu kumwambia mtoto wa kike, this is your boyfriend.
Aha.
Utaona anasema no, he's not my boyfriend.
No, no.
Kwa nini?
Anajua hata kujichagulia.
Anajua kwa nini boyfriend, anajua masuala haya mapema. Kwa hivyo tusije wazazi tukafumbika macho tukasema mtoto wangu ni mtoto.
Aha.
Kuna masuala fulani naweza yaona kwa mtoto wako, nikitaka kueleza kama mwalimu nahofia kwa sababu utaniambia mtoto wangu ni mtoto wangu, my child is innocent, hajui chochote.
Aha. Mtoto wangu. Tena nikimwangalia ni mtoto vile nilimbeba akiwa mdogo.
Naam kabisa, lakini nikikufunulia mambo ambayo anayafanya, kwa sababu mwalimu ndiye ambaye anatumia muda mwingi sana na watoto.
Aha. Muda mwingi naye.
Tunajua mengi kuhusu watoto hao. Mengine hata tuwaambie wazazi, tunawakosoa tu kule chini kwa chini.
Aha.
Lakini sasa changamoto ni moja, walimu wangapi ni kama sisi?
Ndio hapo sasa. Nadhani kama wewe ni mwalimu unatizama, najua mko likizo ndefu. Lakini kuna swali la, ni swali kama la balagha hivi. Amekuuliza mwalimu, wanaitwa rhetorical question. Wewe mwenyewe jidadisi, jiulize kwamba mimi nafanya kazi gani? Mwalimu ni kama amekurushia tena kitu fulani, Mama Afifu amekurushia mzigo fulani pale kwamba sasa yeye amejitetea kama mwalimu katika tasnia yao, na yeye mwenyewe namshukuru kwa sababu ni mwalimu mzuri sana, anasema dakika 10 anatenga.
Kabisa kabisa. Yes.
Sasa mwalimu, mama, hata wewe nimeanza kuita mwalimu, Mama Afifu, pengine kama mzazi ambaye anatizama sasa, ambaye pengine kwa sababu akiangalia mtoto wake yuko huo umri, kulingana na zile takwimu yuko huo umri wa miaka 14, 15, na tayari ameanza kujijua, ameanza yani mambo ya jinsi ya kujua mtoto wa kike, mtoto wa kiume yuko vipi, hiyo akili anayo tayari. Pengine kama mzazi sasa na yuko naye pale nyumbani na takwimu hizi zimetoka na una wasiwasi kwa sababu anatoka anarudi. Je, kama mzazi utamsaidiaje huyu mtoto wa kike, mtoto wa kiume ambaye yuko pale nyumbani na takwimu hizi zinarukaruka na unaona kwamba hii tabia inaonekana kwake? Sasa nataka uongee na mzazi ambaye anatizama leo na yuko na mtoto wa huo umri pale nyumbani.
Kwanza kabisa acha niseme napenda jinsi ambavyo mwalimu alivyoelezea.
Ndio.
Tunalo jukumu kama jamii, tunalo jukumu shuleni pale, kanisa liko na jukumu.
Ndio. Kwanza kama jamii. Kweli.
Tazama huyu mtoto, kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yanamwashiria kwamba ngono ni mzuri, ngono ni kawaida hata kwa umri iliyo ya chini.
Ndio.
Lakini kanisa liko na kazi pale, familia iko na kazi pale. Familia na kanisa yanafanya kama the actors against the influence of these other factors. Wakati mazingira yanamwelekeza kupotea, wakati marafiki wanamwelekeza njia lingine, wakati labda matumizi ya madawa ya kulevya, mambo mingi yanapompeleka upande ule mbaya, familia na kanisa iko na nafasi ya kufanya kazi dhidi ya yale mambo ambayo yanapotosha watoto wetu. Kwa hivyo kosa la kwanza kabisa
Shikilia pale. Shikilia pale, kwa sababu ya muda tunataka kuchukua pumziko fupi tu, mtazamaji ambao unatufuatilia na tunashukuru. Ameanza kutuambia makosa. Na mimi pia ningependa kujua hilo kosa la kwanza hasa ni gani. Kama wewe pia ungependa kujua, usiende mbali, tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tutaweza kurudi tena kwa Mama Afifu atueleze kwa kina zaidi, tupate majibu kwa maswali yote ambayo amefungamana na watoto wetu wa kike na wa kiume. Usiende mbali, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mtazamaji, karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, na tumai popote ulipo unazidi kuhamasishwa, na licha ya hiyo pia unazidi kubarikiwa, kwa sababu Hope Channel Kenya ndio mwanga katika jamii. Na leo tunaiangazia sana jamii kutokana na takwimu ambazo tumeziona na utafiti ambao uliibuka kwamba mimba za mapema zimezagaa katika taifa letu la Kenya. Na leo niko na wataalamu, tuko na Mama Afifu ambaye ni mwanasaikolojia na mzazi, na pia tuko na mwalimu Kinjabi Kibigo ambaye pia ni mzazi na pia mwalimu pale katika shule ya Makini. Ni tukienda mapumziko, Mama Afifu, tulikuwa kwako. Ulikuwa umeanza kutupatia baadhi ya yale makosa. Ukaanza kosa la kwanza, kisha mwelekezi akaniambia kata.
Yes.
Tukakata. Sasa tuendelee, tupe uondo zaidi.
Tulikuwa tunashughulika lile swali kama familia ama jamii tuko na jukumu pia, na kuna mahali ambao tumelegea katika lile jukumu.
Ndio.
Ndipo nilikuwa ninasema kwamba kosa la kwanza ni kwa familia, kwa wazazi kuelekeza shughuli yote na jukumu yote kwa Kwa walimu ama kwa kanisa, mahali ambapo hata wazazi hatujafuatilia kujua kweli mtoto anapata the right information kwa umri unaofaa. Kosa lingine ni kwamba tunaacha mambo ya sexuality, tukuje kuanza kuongelelea watoto kuhusu sexuality wakiwa wamefika umri wa teenager, adolescent, ama kwa umri za hapo awali.
Ndio.
Ila kwamba ni muhimu mambo ya sexuality tuyazungumzie ya mapema. Kuna jinsi ambavyo mtoto wa miaka 3 anafunzwa mambo ya sexuality, akifika miaka 6 kuna jinsi yale ambayo anafaa kujua gradually anavyoendelea kukua.
Unaweza. Pengine tu ni kukate pale kidogo. Pengine umesema umri wa miaka 3, umri wa miaka 6 kuna vile anafaa kufunzwa.
Yes.
Kuna mzazi anaangalia anasema, nipe hiyo tekniki, nipe huo ujuzi nami pia nijue, kwa sababu wangu ana miaka 3.
Ndio. Mtoto wa umri wa katikati ya umri wa miaka 3 hadi miaka 6 hivi anafaa kuelewa mwili wake.
Aha.
Anafaa kuelewa viungo vya ngono.
Ndio.
Anafaa kuyajua kwa majina yao na ile aibu ambayo wanatiliwa kwa sababu ya mambo yale itolewe kwa mapema, ili anapoendelea kuwa anajua kwamba mimi ni mtoto kijana, niko na mahali panaitwa penis, kazi ya hii penis ni hii na ile, haya mahala ni these parts of my body ni ya muhimu na hayafai kushikwa.
Ndio. Ndio. Muhimu. Ndio.
Anaya embrace, lakini pia anayalinda.
Aha.
Anajua kwamba usishikwe hivi, usishikwe vile, na wewe ni mtoto mzuri. We are all created fearfully and wonderfully made, kulingana na jinsi ambavyo Biblia inasema.
Made, amina.
Sababu gani nasema kwamba ni muhimu kuanza kuwafunza kimapema? Wakati pale nyumbani tunayafunikia mambo haya ya sexuality kwa aibu zetu na upungufu wetu kama wazazi, pale nje mtoto anafunzwa na wenzake, ama anafunzwa na televisheni, ama anafunzwa na magazeti na mambo mengi.
Ndio.
Walimu wako wengi katika mazingira. Anapofunzwa yale, anapata akijiuliza, mbona mami ama dadi haja niambia?
Hajanieleza.
Inamaanisha mahali hapa ni siri, maneno haya hayafai kuongelelewa. Alafu tunaacha mtoto anafunzwa na wenzake na watu wengine. Nyumbani wazazi tuko na jukumu. Biblia katika Zaburi 127 inatueleza kwamba kama mishale mikononi mwa awaria, ndivyo watoto wako mikononi mwa wazazi.
Ndio. Mwawari, ndio.
Na ukiangalia mshale, yeyote ambaye anatumia mishale katika vita anayalinda, anayasharpen, anayapaka mafuta.
Aha. Ndio.
Kuna jinsi ambavyo lazima yawekwe.
Anayeandaa kweli kweli.
Tukipuuza haya nyumbani, tunaacha watoto wafunzwe na dunia. Saa ingine tukisema walimu, ndivyo jinsi ambavyo mwenzangu ashasema, mwalimu analo jukumu kweli. Lakini tukituma mtoto shule katika syllabus ya mwalimu na muda alio nayo, labda hana nafasi sana kuangazia mambo ya kijamii.
Kweli.
Mwalimu alisema somo la maisha, elimu
Sayansi, elimu, maisha.
Elimu maisha, ndio.
maisha, elimu maisha, labda hana nafasi sana juu majukumu nayo pale shule ni mengi. So tunawatuma watoto shuleni wakafunza na walimu, lakini wanafunzwa na wenzao ambao pia hawana habari mzuri kutoka nyumbani.
Aha. Ambao hata hawana shahada yote ya
Ni kweli.
Yes, yes, yes.
ukufunzi.
Ndio maana nahimiza wazazi tuko na jukumu nyumbani, na kanisa pia tuko na jukumu nyumbani.
Aha. Aha. Kwa hivyo lazima kuwe na hiyo balance pale nyumbani, pale shuleni, kila mtu anacheza sehemu yake, huyu mtoto awe vizuri.
Kabisa, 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 kabisa.
Mwalimu Kinjabi, sasa unajua wanasema ukiona cha mwenzako chanyolewa chako kitie maji, na wanasema kama mkono usioweza kukata unaubusu.
Naam. Chanyolewa kitie maji. Unaubusu. Naam.
Kwamba ni kweli kwamba kweli hili janga liko, na hizo takwimu tunaziona, na kutokana na yale maongezi yenu ni kwamba hatutakuwa yule mbuni wa kusema kwamba tutaficha kichwa chetu hatuoni moto sasa hatuchomeki, kwamba kweli hali imetukumba.
Naam. Naam. Naam.
Na je, niulize tu pale shuleni sasa, tumekubali sasa kwamba watoto wetu wa kike na wa kiume wameanza kushiriki ngono ya mapema ambayo imeletea swala hili. Sasa pale shuleni, je, kuna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba hawa dada ambao pengine wameingia katika hiyo hali, Mnawakumbatia vipi pale shuleni kuhakikisha kwamba nao pia kwamba sio mwisho wa maisha kwao?
Nashukuru wazo zuri. Nashukuru pia serikali na pengine taasisi zetu za kijamii na elimu zimejaribu kupatia mtoto wa kike nafasi ya kurejea pale shuleni.
Ndio.
Itakuwa ni haki. Hatutaki kuwa kama nchi jirani ya Tanzania ambapo Magufuli alisema ukishapachikwa mimba, ukiringwa mimba, wewe umemaliza masuala ya elimu.
Aha. Wewe umemaliza.
Jambo la kwanza ni kushughulikia swala la unyanyapaa.
Aha.
Unyanyapaa ni lile ambalo tunaita kwa Kiingereza stigmatization, kwamba watoto wetu watakaporudi kuna ule unyanyapaa, wengine wataanza kumuona vipi wewe ambao ulibeba mimba ukamzaa mtoto na unarudi shuleni.
Stigmatization, ndio. Wengine hata wanasema ni mfano mbaya kwa wanafunzi wengine.
Wataanza mfano, ni kweli kabisa. Wengine wanasema kwamba ni picha mbaya, lakini ukweli wa mambo ni kwamba haimaanishi kwamba kule kuringwa mimba, kubeba mimba, kwamba akili zako haziwezi zikasoma au kuelewa masuala fulani. Hamna uhusiano wa moja kwa moja kati ya uzazi na akili zile, lakini ni vyema tuwapatie nafasi ya pili.
Aha.
Sasa changamoto itakuwa kwetu sisi ambao tuko pale shuleni, walimu pamoja na washirika wote pale, washikadau pale shuleni.
Washikadau, ndio.
Jambo la kwanza ni nafikiri liliangaziwa wakati fulani na Wizara ya Elimu kwamba kila skuli lazima iwe na mwanasaikolojia, wale ambao watakuwa wanaelekeza watoto wale wa kike, ambapo ni shule chache sana ambazo zimetimiza matakwa yale.
Aha. Ndio. Aha.
Shule chache sana, ikiwa mojawapo ya kama kwangu kazini, ni lazima kila sehemu, kila darasa lina mwanasaikolojia wanahusishwa.
Aha.
Wakati mwingine tunaoita mentors, ambapo nikimaliza kufundisha namwambia chukua wanafunzi nenda useme nao.
Ndio.
Kwa hivyo hii ndio nafasi murua ambapo watakuzwa waliosongwa na msongo kuhusu pengine uzazi, waliojifungua, waliopata matatizo yale, itabidi basi wanafunzi wale wengine waelekezwa kuwakumbatia, kuwakubali. Jambo la kwanza. Pili, pia wazazi lazima waelekezwe, waambiwe kwamba msije mkasikia hili na hili mkasema kwamba watoto wetu wanasoma na wazazi. La, itabidi pia nao waelimishwe, kwa sababu huwezi ukamcheka mwenzako.
Aha.
Wanasema kwamba utamcheka mwenzako kwamba kwake kwa teketea, kwako pengine kwa ungua wapata.
Kwaungua kweli.
Kwa hivyo itakuwa vyema pia wazazi wajulishwe mapema, waambiwe kwamba katika idadi hii kuna dada yetu mmoja ambaye alipatwa na janga hili, tunampokea tena katika jamii, tusije tukamnyanyapaa. Tatu, nafikiri lazima kutakuwa na nafasi ya silabasi au pengine mtaala ule, kuanza kuwafungua wanafunzi wetu macho, kuambia kwamba hili linawezekana na likiwezekana lazima turekebishe.
Aha.
Unapata, lazima tuwakubali wenzetu. Kwa hivyo mara nyingi wanafunzi utazama, kuna msemo unasema, methali inasema kwamba mwana utazama kisogo cha nina, mtoto utazama kisogo cha mamaye.
Ndio. Aha.
Shuleni mtoto utazama namna mwalimu alivyo.
Alivyo.
Ikiwa nitakuwa na mtazamo hasi kwa mwanafunzi yule ambaye alipachikwa mimba, ikiwa nitakuwa na mtazamo mbaya, sitamuhimiza, sitamkaribisha, vile vile wanafunzi wale wengine itakuwa vigumu sana.
Tayari utakuwa umemhukumu. Aha.
Naam. Kwa hivyo tuna jukumu kubwa sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwalimu atakayemkosesha hata mmoja wa wadogo hawa, itakuwa vyema jiwe shingoni, atokomezwe baharini, atumbukie kule.
Afadhali angefungwa jiwe.
Kwa hivyo jukumu litakuwa kwetu sisi. Lakini swali kuu ni je, shule, taasisi au wizara ya elimu imetupatia nafasi hiyo?
Ndio. Aha. Kwa hivyo napenda vile unatuacha na vibwagizo vya changamoto kwamba anayekusikiza mwishowe anabaki akijiuliza.
Ni kweli kabisa. Naam.
Turudi kwako Mama Afifu. Amesema vizuri katika hali ya walimu na jinsi wanavyopokea wanafunzi wale ambao huenda ikawa walipachikwa mimba za mapema hizo bila katika hali ya mwingiliano na jamii. Lakini mimi nitarudi kwako sasa kama mzazi. Kama mzazi. Kwa sababu tukiangalia idadi hii inazidi kuongezeka kila wakati, na kila kizazi kina idadi inapanda, si kama vile kitambo.
Kweli.
Pengine ni katika hali ya wazazi wenyewe tunaweza sema kuna changamoto ya ulezi, ama tunaweza sema kwamba pengine ni uchumi umetulemea, ama kuna jambo lingine tunaweza shikilia, kwa sababu wanasema yule anayezama kuna mahali huwa anashikilia pa kujisaidia napo.
Asante sana. Umenikumbusha fungu linalosema hakuna changamoto linalotujia ambalo Mungu hatupatii njia la kulizidi.
Hatupatii njia ya kupenya kweli.
Naona kwamba hali ya uchumi imelemea familia mingi. Na unapata watoto tunawapata, lakini hatuna njia halisi.
Ama mpango halisi ya kuwalea wanapoendelea kukua katika jamii. Mara mingi unapata mzazi hayupo, baba yupo kazi, mama pia yupo kazi.
Mama. Kila mtu anatafuta.
Na wakitoka kazi, sote tuko chuo kikuu, tunafanya classes za jioni.
Watu wako gumbaru.
Na tukirudi nyumbani tumechoka, hatujajua kumeendaje leo. Hata tunastuka kuona watoto wakati tumepumzika kwamba kumbe amekuwa mkubwa kiasi hiki, kumbe anajua haya, kumbe anajua pale. Ulezi pale nyumbani tumeacha mara mingi kwa wasaidizi wetu. Na ukiangalia kwa hakika wasaidizi ni wale wakuja na kwenda. Familia mingi ukipata leo, utakaa mwezi moja, miezi 3, kisha yule amefanya nini? Akaenda. Na tukiangalia mtoto kwa hakika anajifunza akimodel. Anaangalia venye mwalimu amesema, akitazama kisogo cha Nina.
Ndio. Kisogo cha Nina. Ndio.
Anaangalia maisha ya mama, maisha ya baba, naye anajifunza kutoka kwa yale. Wakati baba hayuko katika nafasi ile ama mama hayuko katika nafasi ile, kuna mtu pale. Wakati tuko na watu tofauti tofauti kila mara, maadili ambayo wanajifunza, hakuna stability kwa yale maadili. Naye mtoto anakaa akijifikiria, niko sawa kweli? Kuna nafasi tumeacha pale kwa sababu ya mambo ya kiuchumi. La pili, kuna nafasi ambayo tunazidiwa kama wazazi. Maana gani? Hatuna ujuzi. Ndipo niko nyumbani, mimi ni mama, ninalea, ninafanya shughuli zangu zote, nimejitolea nikasema sitafanya kazi miaka 10 hivi niweze kulea watoto wangu.
Ndio.
Ni muhimu kwanza kabisa kwa wazazi tuweze kujua mtoto wa umri 0 mpaka miaka 8 anahitaji uwepo wa mzazi, a constant figure that is an object for them to model. So lakini umejitolea huko pale mzazi, unasema utamlea mtoto, utajaribu uwezavyo, lakini hatuna ujuzi. Hatujui mtoto mdogo huyu tumweleze aje mambo ya sexuality. Mtoto wa adolescent hivi, wakati conflict inakuja, tufanye lipi ili tuweze kuwa marafiki na bado tuwaongoze katika njia inayofaa. Shida za pale nyumbani yanapotukumba, tuweze aje kuweka hisia zetu kando, tuangalie uzuri wa mtoto huyu na tuweze kushirikiana mama na baba, tuongoze kwa njia inayofaa. Kwa hivyo kuna shida za kiuchumi ambayo inafanya wazazi hatupo. Lakini pia kuna upungufu wa knowledge. Upungufu wa knowledge ambayo inafanya japo tupo hatujui kabisa tufanye jambo lipi tuweze kusaidia watoto.
Asante. Kuna vitu Mwalimu Kinjabi alieleza, bado nitarudi tu kwako Mama Afifu. Ambapo pia ningependa kutoa kwako. Nichukue sasa tupeane tu, kuna hali imetokea. Mtoto amekuja miaka 14 nyumbani na umemwangalia, umemdadisi.
Kweli.
Na wanasema wamama huwa wanajua. Hata utakohoa atajua huyu ni mjamzito. Amekuja ameingia nyumbani ni mjamzito. Hatua za kwanza ni gani? Una kama mzazi, wanasema kizungu your first reaction, unaendaje, unapenyeza vipi mpaka huyu mtoto ndio ajihisi nimefanya makosa na pia bado ajihisi kwamba mama ananipenda, kwa sababu wanasema wengine umempiga kofi upande mmoja na wengine umemkumbata.
Kweli.
Unaiwezaje ile hali? Nataka uongee sasa na mzazi ambaye yuko katika hiyo hali, amekuja miaka 14 mtoto. Yule kijana aliyempatia pia hajulikani na ameingia mitini. Unaanza vipi?
Kwanza kabisa wazazi tuelewe kwamba mtoto wa umri wa miaka 11, 19 hajakomaa kiakili.
Aha.
Ndio maana serikali inasema kwamba kushiriki ngono na mtoto ambaye hajahitimu miaka fulani ni hatia kisheria.
Ni hatia, ndio.
In fact, mtu anayeshiriki ngono na mtoto chini ya umri inayofaa kwa sheria za Kenya, nafikiri ule umri ni umri wa miaka 18 hivi. Ni mtu ambaye anafaa kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Kweli.
Maana ni kwamba mtoto hajaweza kumachua kwa akili yake kufanya uamuzi wa mambo makubwa kama yale.
Fanya maamuzi.
Anapokuja mtoto, kwanza elewa uamuzi hakufanya. Udadisi ilifanywa katika kikundi cha watoto ambao walipata mimba za kimapema ama wale ambao walishiriki ngono kimapema, na wakati wameshiriki lile ngono wanalifanya labda kwa sababu ya peer pressure ama kudanganyika ama kushikwa kwa Kwa lazima. Yule ambaye anaifanya kwa sababu ya peer pressure, anaifanya hivyo na immediately wakati ameifanya anashikwa na huzuni.
Ndio.
Ana regret, anajiambia kulikuwa na nini pale, mbona nikalifanya. Tunafaa kuelewa huyu mtoto kulingana na anavyokuwa kiakili. Mwongozo mwema tumepewa katika Biblia.
Ndio.
Jinsi ya kuhusiana na yule aliyejikua. Katika hadithi ya mwana mpotevu.
Katika Luka 15.
Yes, mara ya kwanza baba alipomwona na uchafu ule wote na makosa yale yote, alifanya nini? Alimkumbatia, alimkaribisha nyumbani, alirestore uhusiano jinsi ambavyo lilikuwa pale awali.
Ndio.
Ni muhimu sana wanapokuja wamejikua, jambo la kwanza mkumbatie, murejeshe nyumbani kwa upendo, alafu kazi inaanzia pale.
Kwa hivyo usimuulize hii ni ya nani?
Usimuulize ya nani kwanza.
Asante, asante. Naona muda unatupa kisogo na mada inazidi kuwa tamu.
Naam.
Mwalimu Kinjabi, pengine kwako tu sasa, unajua sasa wako nyumbani.
Naam.
Turuke, tukae, wako nyumbani na tulingoja tarehe 6 tukadhani pengine kutatoka tangazo zuri, lakini muda wa kafyu ndio ukaongezwa.
Tukavunjika mioyo. Janga juu ya janga.
Alafu kisha tukaongezewa siku 30. Kwa hivyo bado wako nyumbani, na ukimsikiza Magoha semi zake anasema Septemba pengine.
Naam.
Kwa hivyo makambi bado tutakuwa nao, yani wako nyumbani.
Nayo nyumbani.
Sasa pengine kutokana na wewe kama mwalimu, ndio nadhani mulisema vizuri kwamba debe tupu haliachi kupiga kelele.
Naam.
Sasa kama mwalimu, pengine ni vitu gani ambavyo pengine kwa wakati huu unaweza mwambia mzazi ambaye yuko pale nyumbani, yuko na mtoto, hali ndio hiyo, tumejua, tumekubalia, wanasema we have accepted and moved on. Sasa huyu mzazi atafanyaje, ama ni mambo gani anaweza yafanya na mtoto wake pale nyumbani ambao huwa mnafanya naye hata akiwa shuleni ili akuwe occupied?
Changamoto hii hata mimi nakumbana nayo. Binti yangu alikuwa ameanza skuli, ikanilazimu sasa ujifunze kujihusisha.
Ndio.
Muhusishe, muhusishe, muhusishe. Kiingereza tunasema involve the child, involve the child, involve the child.
Aha.
Unapomwacha peke yake, anapata nafasi ya kutafuta mtu mwingine wa kumhusisha. Kama wewe mzazi hutakuwa rafiki wa karibu kumhusisha mtoto wako katika masuala yote pale nyumbani, basi moja kwa moja unampatia nafasi ya kutafuta marafiki wengine ambao wako katika ulimwengu wa giza, huenda wakampotosha.
Ndio. Aha.
Kwa mfano, wazazi wa sasa wengi wanapatikana nyumbani. Kama asubuhi, ni vyema kama wewe umezoea kutoka kwenda kukimbia kufanya mazoezi yale, ondoka na binti yako umri wa miaka 11, 14.
Ndio. Aha.
Ni wakati murua wa kukimbia, mkizungumza machache mawili, hata kutembea tu kule mnafahamikiana.
Aha.
Kama ni shughuli za pale jikoni, usimwache mtoto anakaa tu pale, wewe unang'ang'ana jikoni kukata vitunguu, kukata nyanya. Muite, mwambie mami njoo tupike pamoja.
Aha.
Atajifunza moja ya mawili pale. Kama ni kufua, muhusishe usafi wa pale nyumbani, shughuli za pale nyumbani.
Muhusishe.
Hapa ndipo anapata elimu maisha na anazidi kuwa karibu sana. Pengo lilokuwepo kati yako na mtoto wako linapungua, unazidi kumwelewa.
Lazima.
Lakini changamoto ni kwamba wazazi wetu wengine huwa na pengine tusema wamesongwa na maisha. Kwa hivyo ule msongo wanasukumia watoto wao. Unapata hasira mtoto kila mara unapomfokea mtoto, unapomkaripia anapofanya kosa, unapomuona amekosea, unapotoa sauti ile kwa sauti ya juu, unamsukuma mbali nayo, unajenga ukuta badala ya daraja.
Aha. Aha. Aha.
Ni wakati murua wa kuwaleta watoto karibu, tuzungumze nao. Kama ni masuala ya elimu pale mtandaoni, jamani, usimwache mtoto wako pale na kipakatalishi. Anapambana mwenyewe pale, unasema mtoto anasoma. Atakuwa wewe utajua, utapata amefungua kusoma kule, lakini kuna kusoma kwingine kunaendelea pembeni.
Aha. Ambapo hujui wewe.
Wengine wetu tumeona hatuna muda na watoto wetu. Siri ni ipi? Mnunulie vipakatalishi, mnunulie simu, mpatie internet, mpatie mambo yote ambayo anataka. Mwekee pale runinga, redio, mwache pale, umejiondolea matatizo. Lakini ni janga ambalo unakuza la kesho.
Aha.
Hili ni janga ambalo litakupata kesho, kwa sababu hujui anahusiana na nani pale. Hata makundi ambao wanayo pale, hujui anawasiliana na nani. Hasa sisi wa Adventista, Ni vyema tuanze kutengeneza urafiki, waruhusu watoto wetu watengeneze urafiki ndani ya kanisa. Kama ni vijana wale wa Pathfinder, wawe na group yao wa Pathfinder, they share their challenges, they talk about their frustration. Hata tunaweza ona kwamba unajua anawasiliana na mtoto wa nani, anahusiana na mtoto wa mzee wa kanisa fulani, mchungaji fulani, badala ya kuacha wanajitafutia marafiki pale mitaani. Marafiki wa pale mitaani, kumbuka wanatoka familia tofauti, wana misingi tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo hatari ni kwamba huenda wakaingia na wakazama kabisa. Kwa hivyo siri, tuwavute karibu na tuwaweke karibu, tuwahusishe katika kila jambo. Shukran.
Asante. Asante sana. Pengine tukimaliza tu sasa, kwa sababu muda pia ndio huo umetuacha. Lakini tumegundua kwamba hili ni changamoto iko kati yetu na lazima tukumbane nayo. Pengine maneno yako ya mwisho Mama Afifu, huenda hii ni jambo ambalo tunawezana nalo, ama wazungu wanasema we throw in the towel, tuseme kwamba
Tukate tamaa.
tukate tamaa, hatuwezi na ni namba itakuwa tu. Sasa tufanyeje?
Wafilipi 4:13 yatuambia kwamba twayaweza yote katika yeye
Aha. Amina.
Masai.
atuwezeshaye.
Amina.
Ninaposema maneno ya mwisho katika ile jambo ni kwamba hatujaachwa bila msaada. Tunalo msaada. Nitaongelelea kuhusu yale mambo mawili nimesema hapo awali, kwamba shida kuu ni kwamba wazazi labda hatupo juu ya hali ya kiuchumi, na shida ya pili ni kwamba labda tupo lakini hatuna ujuzi. Ningependa kusema ya kwamba katika jukumu letu la uzazi lazima tufanye uamuzi.
Aha.
Mzazi lazima tuamue. Nampenda Danieli, Biblia inasema kwamba alipapas katika moyo wake ya kwamba aliazimia ya kwamba atafanya, hataweza kupotoshwa na yale maneno pale.
Aliazimia moyoni mwake ndi.
Kwa hivyo mzazi lazima tufanye uamuzi, tuchague kwamba tutalea na tuite Mungu atuwezeshe katika kazi ile, tutenge nafasi tuwezeshe watoto wakue, alafu baadaye tuweze kuanzia yale maneno na tuweze kuwa washindi pia pande zote.
Amina.
Katika kukosa kujua ujuzi wa jinsi ambavyo tusaidie watoto, napenda kusema kwamba hasa sisi wana Adventista tunayo resources mingi sana katika vitabu zetu, katika Biblia na katika mikutano ya washirika wenzetu. Tuweze kuyapendelea, tuweze kutafuta kujua, ili watoto wasipotee kwa kukosa hekima.
Amina.
Yeah.
Amina. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuandamana nasi katika safari hii. Mpaka wakati huu tunafika tamati. Namuona Mwalimu Kinjabi ananiangalia sana. Sijui una jambo la kusema katika hizo sekunde 30 ama ni muage mtazamaji twende nyumbani.
Pengine ningewaambia tu nawatakia kila laheri, tunawaweza yote.
Ndio.
Mwenyezi Mungu aweze akatubariki na baraka ambayo hatuwezi tukaimudu.
Amina.
Tunaweza imudu ambacho Mungu amekupa utakimudu. Na kutakia kila laheri katika malezi, mtuletee watoto Septemba wakiwa wakamilifu.
Amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Asante.
Amina. Asante Mama Florida Afifu, mwanasaikolojia na mzazi.
Asante.
Mungu akubariki sana, na kubwa zaidi ni mtumishi. Na asante sana Mwalimu Kinjabi ambaye ni mwalimu pale katika shule ya Makini.
Naam.
Mungu azidi kubariki kwa kazi nzuri ambayo unafanya kwa watoto, na pia mwelekezi wetu wa lugha ya ishara Anna Mwenesi, mwalimu pale katika taasisi ya Kise.
Amina.
Mungu azidi kubariki kwa kazi nzuri, na natumai ndugu zetu wale pia wameweza kubarikiwa katika huduma yako hiyo. Wakati huu basi tumefika tamati ya kipindi cha leo, na tunakutakia wakati mwema popote ulipo. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.